Kila Jumanne ya pili ya mwezi Februari, dunia huadhimisha siku ya usalama wa mitandao, lengo likiwa ni kutoa elimu sahihi ya matumizi ya mitandao. Hapa nchini maadhimisho haya yamefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imewakutanisha vijana kutoka shule za msingi, sekondari na vyuo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii, Mhandisi James Kilaba, anatumia hadhara hii kutoa neno lake kwa Watanzania.
Maadhimisho ya siku hii yamekusudia kuhamasisha watumiaji wa mtandao kufanya anga la mtandao au cyberspace kuwa bora na salama kwa watu wote kwa kutoa elimu ya vionjo mbalimbali vinavyomwezesha kila mmoja wetu kutumia teknolojia kwa nidhamu, ubunifu na kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya kiusalama.
Vijana wanatajwa kuwa watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii. TCRA inawapa ujumbe gani? Irene Kiwihil ni afisa tehama mkuu wa mamlaka hayo.
Lakini mtu anakopi yale maisha ya mtandaoni ya mtu fulani, anataka yeye ayaishi kwenye uhalisia, pasipo kujua wengi wa watu wanaoposti vitu kwenye mitandao ni wanatoa habari zao ambazo wanataka wewe uone. Mimi hata leo hapa naweza nikaenda nikasimama mbele ya jumba likubwa afu nikaangalia nikaandika caption kwamba nyumbani kwangu. Umeona? Nani atathibitisha kama nyumbani kwangu au sio? Kwa hiyo na wewe mdogo wangu unakuta huko unakazana, wengine mpaka inapelekea kujiuza, anataka naye awe na nyumba kama ya Irene. Kumbe mwenzako mimi Irene pale nimepiga tu selfie kwenye nyumba ya mtu.
Washiriki nao wana maoni gani?
Nimejifunza jinsi ya kutumia vizuri mtandao na nimejifunza hata tukienda katika jamii ukitumia mtandao vibaya utaweza baadaye ukaja kupata shida.
Nimejifunza kwamba mtandao una faida nyingi, sio kwamba kuburudisha, pia unaweza kutumia mtandao kwa kufanya mawasiliano, pia unaweza kutumia mtandao kwa kufanya biashara.
Siku ya usalama mitandaoni ilianza kuadhimishwa mwaka 2004. Nchi mbalimbali duniani hutumia siku hii kufanya tathmini ya matumizi ya mitandao kwa wananchi wake. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.